Sasa mipango mikakati ipo na inaendelea ya kuifufua Balimi, kuirejesha tena Balimi katika ulimwengu wa soka. Mikakati ipo na inaendelea na itaendelea kuhakikisha Balimi inasimama imara na kurejea katika taswira ya soka, na tutaishuhudia Balimi ikiwa miongoni mwa timu kutokea hapa hapa mkoani Kagera. Ukitoa Kagera Sugar, basi Balimi ndio inafuata. Kabla ya kuendelea kuzungumza sisi hapa, nimepata nafasi ya kuzungumza na Anic Kashasha.
Ndiyo.
Huyu ni msimamizi wa juhudi za kuifufua Balimi Sport Club. Nimepata nafasi ya kuzungumza naye, yeye akizungumza kuhusiana na malengo, lakini pia kwa nini wameamua kuifufua Balimi, lakini kuhusiana na malengo na kula ambako kunaelekea au panapoelekea Balimi kusimama. Tumsikilize kisha tarejea hapa kuzungumza.
Kwa kifupi, mimi ni mdau wa maendeleo wa Bukoba, ni mzaliwa wa Bukoba na mdau wa maendeleo, mkereketwa wa maendeleo ya Bukoba.
Mm.
Ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuviangalia na kuvizingatia ni pamoja na masuala yanayoleta hamasa au furaha miongoni mwa jamii.
Mm. Mm.
Nimekuwa ninakuja hapo Bukoba mara kwa mara tangu mwaka 2007, nimekuwa nikijaribu kujitahidi kwenda pale kwenye Tangawizi kuzungumza na watu wa Bukoba mjini pale, nikijaribu kuwashawishi mara zote kwamba waiunge mkono timu yetu ambayo ni Kagera Sugar ambayo iko imekuwa Premier League tangu imeingia Premier.
Mm. Mm. Misenyi. Mm, mm.
Kwa hiyo mimi siutizami mpira, mimi binafsi siutizami mpira kama ule mpira unaochezwa pale, isipokuwa nautizama mpira katika maana nzima ya jinsi mpira unavyoweza ukawa ni chachu ya maendeleo, chachu ya uchumi.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Lakini watu wanaoweza wakashiriki kwenye shughuli za maendeleo pia ni watu ambao wana furaha. Watu wenye furaha ndio watu ambao wanachangamkia mambo kiurahisi. Ukiangalia Bukoba tangu wameipoteza Balimi yao, ni mji ambao umekuwa kidogo umekuwa dull.
Mm.
Hata sidhani kama mipira inapokuwa inachezwa hii ya Premier League kama huwa inakuwa na watazamaji wa kutosha, kwa sababu ile timu ya Kagera Sugar wanabukoba wenyewe pale wanaitizama kama ni timu ile ile ya RTC wanaijua, ambayo mnakumbuka, kama mnavyokumbuka ilikuwa ni timu hasimu na hiyo timu ya Balimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kuwepo na dabi ya Bukoba hapo ambayo ilikuwa ni RTC Kagera pamoja na Balimi enzi hizo.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo watu wa Bukoba ownership yao ni Balimi. Kwa hiyo kwa kulitizama katika jicho hilo la mtizamo wa kimaendeleo, mtizamo wa kiuchumi, kama tunavyofahamu sasa hivi mpira ni sehemu kubwa sana ya uchumi, ina drive sana uchumi, ina drive ajira na uchumi hasa kwa vijana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi pia kama Bukoba, kama Kagera pia tunastahili pia na sisi tuangalie mji wetu wa Bukoba uweze kuwa na hiyo furaha. Tuangalie mji wa Bukoba uweze watu wake waweze kuwa na furaha, na furaha kubwa ambayo wanaweza kuipata ni wanapoweza kuwa na timu yao ambayo inawaletea furaha, timu ambayo tunaitizama, tunaitamania kuiona ni Balimi ambayo imesukwa vizuri, Balimi ambayo itakuwa inaendeshwa kwa misingi mizuri, iwe ni timu ya wanachama wenyewe, kwa sababu kwenye wanachama ndipo unamweza kupata fan base. Fan base kwa sababu fan base ndio sehemu ya furaha yenyewe.
Mm.
Fan base ndio sehemu ya mapato ya klabu, sehemu mojawapo ya mapato ya klabu, vingine vinafuata, kwa sababu hata ukitengeneza kwa mfano merchandise, labda pengine umetengeneza replica jezi, watakao nizinunua ni nani?
Ndiyo, ndiyo.
Wanapaswa kuwa ni wanachama. Lakini timu ambayo pia ni membership based, huwa inakuwa na hamasa kubwa sana kuliko hizi timu ambazo zinakuwa zinamilikiwa labda pengine na mashirika au na makampuni au zinaendeshwa kwa mfumo wa kibiashara.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna envision Balimi ambayo itaendeshwa katika mfumo kama zilivyo klabu ambazo zinaendeshwa na wanachama wenyewe. Kwa mfano kama ilivyo Yanga, kwa mfano kama ilivyo Simba, kwa mfano ilivyo Coastal Union.
Mm.
Kwa hiyo sisi pia tunaitizama tuwe na Balimi ambayo sio inacheza mji wote au mkoa mzima, watu wote Inasisimka, na tunataka tuione Balimi kwa sababu ya mazingira tunayoyaona. Sisi mazingira tunayoyaona tunayaona kwamba ni bora na ni mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuiamsha na kunyanyua Balimi ikaweza kurudi ikawa timu kubwa, ikawa timu nzuri, ikacheza vizuri, ikashiriki vizuri, na mambo yake ikaendeshwa kitaalamu kabisa. Na mfumo huu ambao tumeanza nao ndio maana kwamba tumeweza kuanza. Mimi nilikuja na wazo kwamba tuweze kuifufua Balimi yetu, nikaweza kuwatafuta wachezaji wa zamani wa Balimi ambao ndio wanaijua vizuri Balimi, nikaongea nao, nikawapa hilo wazo, wakasema hili ni wazo zuri, wakakubali, wakaafiki. Nikaanza kuwatafuta watu wengine mmoja mmoja kwa kuwaomba, jamani, tunataka kufanya hili jambo, na mpaka sasa hivi ndio unaona kwamba tumeshafikia kwenye grupu yetu kuna watu kama 300 na kitu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea na tunao watu wengine ambao hawako Bukoba, wako Tanzania, wako kwenye duniani huko kwingine kote, lakini wamo kwenye grupu wanachangia, na ndio hiyo tunayosema kwamba katika mazingira ya sasa hivi ambayo tukitumia vizuri TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, tunao uwezo wa kuwakusanya na kuwahusisha watu walio wengi, tukawa na fan base kubwa kuliko ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu zamani kusudi mfikie mtu ni lazima uende au uandike barua iweke posta ndio imfikie.
Ndio.
Lakini kama ulivyoona tumeweza kuendesha kikao cha kwanza kimtandao, na ndivyo tutakapokwenda hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuliunda kikosi, tukaomba tupate watu 7 watutengenezee task force. Hiyo task force ndio inayochakata mawazo. Tumekwisha andaa logo, wanaikamilisha. Wakikamilisha wataileta tena kwenye mtandao, tutaijadili. Kama kuna mawazo itaongezewa, itakamilika. Baada ya hapo tunaelekea kwenye awamu ya kufanya usajili. Tutajua taratibu. Tukishazijua taratibu, kadiri kikosi kazi kitakavyotuongoza ambacho kiko chini ya Mheshimiwa Neema Lugangira mbunge wa viti maalum, wataweza kutuelekeza kwamba tutakwenda katika hatua ipi baada ya hapo, na tutakwenda hivyo hivyo mpaka tutaweza kufika mahala ambapo sasa tutaanza kusajili wanachama, alafu tutajiandikisha, tutaanza kuandaa mkutano, tutakuwa na mikutano, tutafikia kuwa na mkutano wa kuchagua viongozi au kamati ya muda, ili tuweze sasa kuwa na muhtasari wa kuweza kupeleka kwenye mamlaka za serikali tuweze kufanya usajili.
Sawa, kwa maana hiyo itatumia muda gani mpaka mchakato mzima kukamilika na kuiona klabu hii hapo Balimi?
Sasa hilo siwezi kulijibu mimi kwa sababu kuna mwenyekiti wa kikosi kazi, Mheshimiwa Neema Lugangira mbunge, yeye ukiwasiliana naye, ambapo umeniambia kwamba yeye ndiye amekupa contact zangu kwamba uwasiliane na mimi kwanza, alafu ndio utawasiliana na yeye, yeye ataweza kukupa hatua kwa hatua tutakavyokwenda. Tutasajiliwa, watasajiliwa wanachama, tutafika kama utaratibu unavyohitaji kwamba lazima kuwepo na muhtasari. Muhtasari lazima ufanywe na kikao. Huwezi kufanya kikao bila kuwa na washiriki au wanachama. Kwa hiyo tutafanya hiyo, tutakwenda hatua kwa hatua, tutafika mahala tutapata uongozi. Uongozi utachaguliwa katika njia ambayo itakuwa ni wazi. Kwa hiyo watakaopenda kugombea uongozi wataomba kwa utaratibu ambao tutakuwa tumejiwekea baada ya kuwa tumeandaa na kurekebisha katiba, kwa sababu usajili wa Balimi upo. Tunachofanya sasa hivi ni kufuatilia kuweza kujua kwamba tunaweza kuendelea na usajili ule ule au tunatakiwa kusajili upya. Tukiendelea na usajili ule ule wa Balimi Sports Club, ina maana kwamba tunatakiwa kwenda kwenye vyombo husika tuweze kulipa hizo faini, tuweze kulipa hizo arrears ambazo tulikuwa tunadaiwa, ili Balimi sasa ikubalike, tambulike kwamba imehuishwa. Kwa hiyo itakuwa imekuwa rahisi kwenda mbele.
Sawa, huyo anaitwa Anic Kashasha, ni msimamizi wa juhudi za kuifufua Balimi Sport Club. Mipango ni mikubwa ambayo amezungumza hapo. Kwanza kitu ambacho nimekiona hapo ambacho amekizungumzia ni kuhusiana na timu kuendeshwa kwa mfumo wa wanachama kama hivi vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vikifanya, Simba Sport Club, Coastal Union mfumo wake ni wanachama, Yanga. Kwa maana hiyo nao pia Balimi mipango yao ni hiyo, kuhakikisha timu inaendeshwa kwa mfumo wa wanachama.
Mbali na hiyo mipango mingine ipo mikubwa mno kuhakikisha Balimi iko imara zaidi na inasimama.
Ndio. Ukimsikiliza vizuri ni kwamba tayari mchakato ushaanza. Mchakato ushaanza, kikao kishafanyika, amesema imefanyika kwa njia ya online. Kikao cha kwanza, ina maana tayari mchakato wa logo ambayo itakuwa inatumika na nini vimeshaanza. Kidogo mimi nilikuwa naisikia sikia, lakini sijawahi kuishuhudia timu hiyo labda ikicheza, lakini nilikuwa nasikia sikia story, mwalimu alishawahi kunipitisha kuhusiana na timu hiyo ya Balimi kidogo, kaniambia ilikuwepo hapa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu walikuwa wanavipigia dua muda mrefu ama wanaviomba muda mrefu kwamba wajitokeze watu, wadau wapo wa mkoa wa Kagera, watu wenye pesa wapo pia, ambaye mtu akiwiwa akasema mimi naanzisha timu yangu sawa. Mtu mfano kama hii ambao wameona kwamba kuna nani umuhimu wa kuweza kuifufua Balimi ile ya zamani iweze kurejea sasa kwa mchakato mzima, na naamini wale wakina Magoma wasije wakajitokeza, yani mchakato ufike. Mchakato ukamilike.
Wa Magoma kwa maana ya wazee.
Ya kusema timu ni yao.
Inaweza ikaanzisha nani, yani wale wanasemaje, tumgwise wale wasije wakaingilia kati, hakikishe kwamba kama ni mchakato wa kuwa na timu hapa, kwa sababu ni kilio cha muda mrefu, basi wadau kama wamejitokeza waungwe mkono.
Ndio. Yeah.
Lakini sijawahi kuiona, lakini nafahamu ina maana hata wengine pia watakuwa wanapita mle mle kwenye historia, haitochukua muda mwingi kuipush. Itafahamika zaidi kwa sababu tayari watu ishawahi kupita kwenye masikio yao.
Mwalimu kwa anataka kuzungumza. Mambo mengi yatafanyika.
Sasa hiyo timu mimi nimefika hapa mwaka 95. Hiyo timu ndo walikuwa wapinzani wa RTC au Kagera, au ndo walikuwa wanafanya motivation, yani RTC inapoenda kucheza au Kagera Stars tunapoenda kucheza, wale watu ndo walikuwa wanafanya kufanya bidii ya sisi kutokufungwa.
Wa Kagera ambayo ni RTC.
Ila wao walikuwa wapinzani wetu wakubwa mno. Sasa kama ni timu moja ambayo ina watu wengi sana mjini hapa. Ina watu wengi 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 sana. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwa lile ambalo wana huyu aliyetoa nia hiyo
Ndio. Ambaye ni huyu huyu
yani huyo mtu anatakiwa kupongezwa.
Ani Kikashasha.
Lakini kwa sababu Balimi na watu ambao wana uwezo wa kufanya hicho kitu, kwa sababu hiyo timu ishawahi kuwepo, na mimi nishawahi kuingia hapa mwishoni mwishoni hapo nikaichezea kama mechi ngapi hivi, lakini sasa kwa mpaka ilivyoenda, labda Alhamini nitamtafuta atanipa historia, kwa sababu yeye ndo ana story kubwa sana ya kwa sababu Balimi mimi nafahamu kuna wachezaji ambao nimecheza nao hata Kagera Stars, nimecheza nao Shinyanga Shooting, kuna akina Abdulmaliki, kuna akina Mniru, akina Hasani, wapo ambao walitangulia ambao ndo wakongwe wa Balimi, wakina mzee wangu Abdulgadri, Mungu amweke mahala pema peponi, kuna Salma Wingu, wapo wakina mzee Chama huyu, wapo wengi wakina Kaitaba, wapo wachezaji wengi ambao wamechezea Balimi na wana historia.
Ndio.
Balimi ni timu ambayo hata leo hii wakisema inarudi, utaona msisimko ambao utakuwepo hapa mjini.